Karibu mpenzi mtazamaji wa The Daily Whistle, tuko hapa kwa Jerusalem, tumekuja kumtembelea Yesu wa Tongaren. Tuko na maswali chungu nzima, tunataka kujua je, alikuwa ametembelewa na wazungu akapewa milioni 1.6, na pia tumesikia taarifa ya kwamba Yesu ameenda Marekani. Ukweli tuko na Yesu hapa Jerusalem. Yesu, tumefika Tongaren.
Amina. Amina.
Tulidhani umeenda
Marekani.
Marekani.
Mi niko hapa Kenya na kasi ya Mungu inaenda pembe nne za ulimwengu.
Okay.
Na hayo ni mapenzi yake Baba Mungu. Amina.
Tumekuja tumeshiriki na wewe na tumefurahi. Ingawa kuna watu wanasema ya kwamba kuna vitabu vingine unavisoma katika Biblia na hazipatikani katika Biblia.
Kuna maandiko matakatifu, kumbuka ya kwamba kuna manabii wakiwemo manabii kina Ido, nabii kina Eliashib. Vitabu vingine havikuandikwa, maana katika maktaba mimi kuna vitabu ambavyo viko Biblia, niko na Biblia takatifu, iko na vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndivyo.
Pia niko na Biblia hii ya habari njema kwa watu wote, iko na Agano la Kale na pia Agano la Kale na pia Agano Jipya.
Yeah.
Na hii pia iko na vitabu vya katikati. Sawa na mhubiri anaposoma maandiko na aanze kutranslate ama kutafsiri ama kupeana wazia, kuna mambo ambayo atataja kulingana na somo. Hayo mambo ya kuchenga hayana tosari, maana yanaonya dhambi ili watu waingie katika nuru yake Papa Mungu. Sasa kwa hii Biblia ambayo niko nayo, tuko na kitabu cha Baruku, tuko na kitabu cha Makabayo, Tobiti, Yudithi na Sira, Yoshua bin Sira ama Yoshua mwana wa Sira. Na tuko pia na kitabu cha Hekima ya Solomon. Kumbuka ya Solomon alikuwa mwana wa Daudi. Na vinaongelea matendo mema. Sasa ni ujumbe ambao umewekwa katika vitabu vitakatifu.
Je, kuna tofauti ya Biblia yako unayoitumia na Biblia Wakristo wengine wanaitumia?
Biblia ni moja.
Biblia ni moja.
Ni moja. Maana hii Biblia ukinapoichunguza ni Agano Jipya limetajwa, Agano la Kale limetajwa. Na ni ujumbe. Biblia ni moja.
Kumekuwa na
Utofauti tu, huenda watu wengi hawataki kufundisha watu kufata masharti ya Mungu na maagizo jinsi ilivyowekwa kwa kitabu cha Isaya 24 kuanzia penyewe hadi 6.
Yeah.
Watu wamekiuka kanuni za Mungu.
Yeah.
Ndio wanaona mwalimu Yesu akifundisha, wanaona huenda anasoma Biblia tofauti. Mfano, kuna vitabu vimesema hapa usisuke nywele, lakini kwa madhehebu hawaambii watu usipake wanja, watu wao wanasema hapa hakuna shida. Sasa wanaona nikisoma wanashangaa hii vitabu vinatoka wapi? Lakini mimi natembea katika chuo cha unabii na pia Mungu ananidhihirishia huu ujumbe kwa maandiko.
Kwa maandiko. Yesu, kabla hatujaendelea katika Injili, kumekuwa na tetesi ya kwamba Yesu akili yake haiko sawa. Wengine wanasema Yesu ako na ule ugonjwa unaitwa schizophrenic ambao unafanya mtu aamini yeye ni mtu fulani na yeye si huyo mtu.
Asante.
Je, kuna ukweli wowote hapo?
Hilo jambo ukisoma hata kwa Biblia miaka 2000 iliyopita vitabu ya Agano Jipya utaona kwamba hata wengi pia walisema huyu ni mkuu wa mapelesepuli ama huyu ni mwenda wazimu. Pia imetajwa. Mimi niko sawa. Huwezi kuongoza watu na uko na akili dhahira, itakuwaje? Wale wanaokupaliwa na Mungu mara nyingi, hayo ndio maneno changamoto hukutana nayo. Sasa yule mwanasaikolojia wa mwenye tulikuwa naye kwa NTV, huyo yeye elimu yake ya ulimwengu anafahamu hivyo. Lakini mimi binafsi niko sawa. Hata wakati nilikuwa kule Bungoma, hiyo jambo lilitokea, wakasema wanipima akili, ikawa niko sawa.
Yesu, wewe unatumia mvinyo?
Mvinyo wangu ni neno la Mungu.
Busaa, chang'aa, La Mungu.
Mvinyo ni neno la Mungu. Maana lazima nilewe hili neno. Unajua nimelewa neno. Mtume Paulo akasema, akaambia Timotheo itakupiti uonje kitoko. Hakumaanisha pusa, hakumaanisha chang'aa, hakumaanisha bangi, alimaanisha kwamba awe katika topa siku zote na alewe neno.
Chang'aa.
Ndilo hili neno katika chuo cha unabii likatumika, lazima upokee divai ya mbinguni.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu
Lakini hiyo vilao vya dunia maandiko inakataza. Ukisoma Habakuki 2:15 pia Pia inakusia hiyo vileo. Hapa wenye wanaingia hapa sioni mwenye hata anakunywa hiyo vileo vya ulimwengu. Ila tu divai yenye wanatumia ni neno lake nani? Neno la Mungu. Na hilo neno la Mungu limewafanya wamechua siri za mbinguni na hata wamefunuliwa makuu yatokayo juu mbinguni kulingana na mapenzi yake Baba Mungu. Ukisoma Habakuki 2:15 inasema, ole wako unayewalewesha jirani zako na kutia sumu katika divai yao ili upate kuwaona wamekaa uchi. Utajaa aibu badala ya heshima, utakunywa wewe mwenyewe na kupepezuka. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakulevya na aibu, ataifunika heshima yako. Maana hiyo sasa ni divai ya ulimwengu. Ole kwa wale wanaolewesha wana wa watu, wanaotaka waone wakitembea uchi. Ama mtu akiamka asubuhi badala ya kunywa chai ameamkia kwa mama pima. Hiyo vilewesho ni kinyume na maandiko matakatifu. Asante.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema ya kwamba Yesu alikunywa busa mingi akalewa na ikamharibu kichwa, ndo maana akaanza kusema yeye ni Yesu.
Hiyo ni ushuhuda ambao wananijengea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Maana wakati wanaongea pusa ya kawaida, mimi nami narudisha huo msemo kiroho. Kweli nimeelewa neno la Mungu.
Okay.
Neno la Mungu nimeelewa, lakini si vileo vya dunia. Maana ukinywa hiyo pombe si inatoa harufu ama haina harufu yake? Asante.
Okay. Na Yesu, kuna watu wanasema ya kwamba ulikuwa unashiriki kanisa la PAG. Ni ukweli au uongo?
Sijawahi ingia PAG.
KAG?
KG wakati nilikuwa naanza nikawa hapo kwa muda tu kidogo kuchunguza hali. Lakini mara nyingi walipoona jinsi nilivyo, unajua ukiwa mahali na watu wanahubiri, oh, hataki watu wenye wanajifanya, walikuwa wanatumia neno intercessors. Sasa unashangaa hii lugha inatumika nini? Mungu akatenda. Yaani hiyo sasa ni mambo wakati nilipokuwa ninaanza nikiwa mtoto. Lakini kanisa
Kuna taarifa kuwa wewe ulikuwa mmoja wa wazee wa kanisa katika kanisa la KAG, na ambapo ulienda kinyume na masharti ya hiyo kanisa, na ndo maana wakakufukuza katika lile kanisa na ukaamua kufungua kanisa lako na ukajiita wewe ni Yesu.
Asante. KG sikuwa mzee kanisa hapo. KG nilikuwa tu hapo wiki mbili. Na hiyo wiki mbili sikuwa ati mimi ni mshirika hapo. Lakini kanisa ambalo lilikuwa ni wasasi wa mwili lilikuwa ni kanisa la Kikatoliki. Hapo ndio nilitoka. Maana kuna vitu vyenye nilikuwa nimeona vimeingia. Niliona wasichana wameingia kwa kanisa na malongi na tumbo cut, wamepaka mitoma rangi na makucha marefu, na katekista walikuwa anahubiri mchana, si ndoto. Sasa hawa wasichana wakaanza kusema hivi, utatoka hapa, hawa wote ni wetu, tunao baharini. Sasa nikashangaa, na walikuwa 32. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu sasa kwa Roman mwisho. Na nikafikiria, katekista anahubiri na hawa wasichana wanalipa kama madhabahuni tu, waona vile wamevaa, ona makucha, na ni watu vile mnaniona hivi pia nawaona kwa Roman. Wakati nilifikiria tu wacha wamalize kuhubiri niombe nafasi chairman, niongeeko neno, hawa wasichana wamewaona kweli na wanaongea, mchungaji anaongea, anahubiri. Pia wanatembea tu kwa watu. Na ni wengi, niliwahesabu walikuwa 32. Kumbe ni mimi tu ndio nilikuwa ninaona hao. Wakati nilikuwa nawaza tu neno ya kwamba nataka niombe nafasi wakati wamemaliza kuhubiri ni nene, na hao wasichana sijui kuwasa mimi nafsi naongea, wanasikia na wanasema hivi, hapa haupewi ruhusa. Wanaongea Kiswahili cha Mombasa, haupewi ruhusa, hawa wote ni wetu, tuko nao baharini. Nanipata? Na kweli wakamaliza kuhubiri, nikajiita kijana hapo alikuwa anaitwa Isaac, kamwambia niombe nafasi hapo. Sasa wakati anaenda kuomba nafasi wananifanyia hivi makucha na refuka hadi nitunge. Nikifanya hivi narudi napika wenyewe mpaka wanaanguka. Life vile sasa wewe umeniona hivi. Mimi Yesu siwezi toa ushuhuda ambao hauko. Ndio ninapenda ukweli siku zote. Pia wanaleta makucha ya miguu wamepaka rangi, wamewekako, walikuwa wamepaka na hapa katikati wamechora laini na hapa ndani wameweka neno love. Unaona? Wanaleta ya miguu pia nikifanya hivi mkono hivi tu. Inawapiga mpaka yani hao wenyewe inarudi pap. Wanaanguka huko. Alafu wananiambia haupewi nafasi, hawa ni wetu.
Na wakakunyima hiyo nafasi ya hukupewa.
Wakati wa huyu anaenda kuomba nafasi na wanafanya
Na ukanyimwa.
nikanyimwa. Wakati nilinyimwa niliona maajabu.
Mhm.
Hiyo siku ilikuwa ya ajabu. Yaani walishtukia tu nimesimama kwa madhabahu mbele. Na nikasema pepo wachafu katika jina la Yesu, toka!
Mhm.
Hao vijana walitoka mbio.
Mhm.
Mbio, walikuwa tatu tu. Wakafinyana tu kwa mlango hivi live. Unajua Roma ilikuwa saa 4.
Yeah.
So unajua Roma tunaenda mapema, walikuwa wakienda mapema sana.
Mapema saa 1, saa 3, yeah.
Wakatoka mbio. Na mimi watu hao wa kanisa pia wenye wanaimba hapa kwaya wengine hapo wakanishika kalongi pia, kanipika cheki. Mimi ndio nilikuwa wa mwisho kwa mlango. Wakanisukuma nje. Yaani kutoka tu nje kama hapa sioni hao wasichana tena.
Eh? Umepigwa cheki, uko nje.
Nje wakanisukuma nje.
Pole Yesu.
Tangia hiyo siku mpaka wa leo sijawahi rudi hapo tena.
Pole Yesu. Eh? Pole kwanza kwa masaibu yaliyokukumba KAG.
Lakini sasa mbona hao wasichana haikuwa KJ Roman?
Roman, eh? Na pia kidogo ukajipata umeshikwa uko Bungoma kwa DCI.
Sasa hiyo ilikuwa ni kuchunguza kama watoto wanasoma, kama watu wanaenda hospitali.
Tuambie ilikuwaje? Mhm.
Nikasema kama Luka alikuwa daktari, mbona watu wasiende hospitali? Na vipawa vyote kutoka kwa Mungu.
Mhm.
Daktari akitibu, Mungu ndiye anaponya.
Mhm.
Wakachunguza hiyo wakapata ni ukweli.
Ulipitia changamoto zipi ukikuwa kule ndani?
Ilikuwa ni furaha, maana kazi ya Mungu haikosolewi.
Mhm. Mhm.
Mungu alikuwa anataka kuandaa ushuhuda.
Mhm. Tulikuona ukipatana na mawakili wenye haiba kubwa sana. Tuliona Profesa George Wajackoyah akikuja pale kukutoa. Huenda ulimlipa pesa ngapi?
Hakuna hata shilingi moja sikulipa.
Mhm.
Sasa Mheshimiwa Profesa George Wajackoyah mahali alipo, umesema profesa, mahali alipo nampa heko, ainuliwe mpaka wenye macho ya kuona, wenye wanasema wanaona na hawakukuja kunitazama, wacha washangae yeye akibarikiwa, maana jua aliingia ndani mwake.
Yes, ni profesa. Mhm. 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 Ulisema mali yako ni ndevu tu na
Na nywele. Si nyi mnaingia hapa, ona ng'ombe ya Yesu ndio hii, hata mtachukua picha hiyo sasa na hii.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nilifurahi. Sasa hapo ndani sikuwa na shida yote, maana dhamiri hainishuti nimekosa.
Mhm. Mm. Mhm.
Mimi ni kuelimisha tu Injili, sijakosea mtu.
Mhm. Yeah.
Wengine unapata wanasema oh, Yesu amekatalia wanawake wa watu.
Mm.
Na wenye wanaongea hao inatakana mwaulize, mke wako ni nani mwenye Yesu amekunyang'anya? Wasiseme tu wa defamation of character.
Pengine Yesu kufuatia hiyo swali, pengine kukuuliza tu una wake wangapi?
Ni Nabii Benjamin. Wakati ulikuja mara ya kwanza ni yeye tu ndio niko na yeye.
Mhm. Pengine huenda tulienda hivyo ukaongeza mwingine.
Hapana. Kazi ya Mungu, maandiko inasema ukisoma maandiko matakatifu Timotheo utapata 3 hapo inaongelea tu kuhani ama askofu lazima awe na mke mmoja.
Mhm. Mhm. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Kaka J, alinituma nikuulize hili swali.
Asante.
Mbona unaabudu siku ya Jumamosi na Jumapili, na katika Biblia siku gani ndo Sabato ile watu wanafaa kuabudu Mungu?
Siku ya Sabato ambayo watu wanavaa kuabudu Mungu ni siku ya Jumamosi.
Mhm.
Ukisoma kitabu cha Kutoka 35 kuanzia penyewe hadi 2, kuna ujumbe ambao unaongelea kuhusu Sabato.
Mhm.
Na ukisoma huo ujumbe utapata kuna kitu kikubwa hapo sana, na hilo swali, hiyo kanuni walivunja, maana iko kwa Amri 10 kipengee cha 8. Remember the Sabbath day and keep it holy. Sasa ukisoma Kutoka 35 mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: Musa alikusanya jumuiya yote ya Waisraeli akawaambia, haya ndiyo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaamuru muyafanye. Kwa siku 6 mtafanya kazi zenu, lakini siku ya saba ni Sabato. Sasa siku ya saba ni nini? Ni Sabato, siku ya mapumziko ambayo ni wakifu kwa Mwenyezi Mungu.
Sabato. Mhm.
Yeyote atakayefanya kazi siku hiyo lazima auawe. Lazima auawe.
So hawa watu wengine ambao wanaenda kanisa siku ya Jumapili wanatenda dhambi.
Leo ni Jumapili.
Kutoka kwa Yesu wa Tongaren mwenyewe.
Asante, asante. Sijasema wanatenda dhambi, maana siku ya Jumapili ni siku ya ufufuo. Lakini Sabato wanaoivunja kuna pia kuadhibiwa. Siku ya Jumapili, maandiko imesema, nimesoma maandiko.
Wauawe. Yes. Mhm.
Siku ya Jumapili inazungumzia Yani wakati unaweza kuniuliza na Yesu, mbona leo mnashiriki siku ya leo? Siku ya leo ni siku ya ufufuo kwa ajili yangu mimi Yesu.
Mhm. Mhm.
Unanipata?
Mhm.
Na siku ya kwanza ya wiki ni siku ya leo Jumapili.
Mhm.
Sijui kama mlikuwa mnajua.
Mm.
Niliwacha Biblia takatifu hapo ndani. Siku ya Jumapili ukisoma katika siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, wameandika hapa hivi.
Mm.
Siku ya kwanza ya juma, yaani Jumapili, yaitwa pia siku ya Bwana. Ni siku ambayo Bwana Yesu alifufuka kutoka wafu. Sasa si nitakuwa nimetoa jawabu, lakini sabato wenye umevunja, maandiko inasema lazima wauawe.
Yes. Mhm.
Ukisoma Hebrews, ni kama hicho kitabu nilipeana siku moja, Waebrania 4:4, utaona ya kwamba hapo pia kuna vipengee kadha wa kadha ambavyo vinakuhusia. Kwa Agano Jipya pia inakuhusia sabato, maana ulitumwa hilo swali uulize. Waliohalifu sabato kuna hukumu juu yao, maana hakuna siku nukta moja itatanguliwa katika Torah.
Torati.
Kila neno lenye pumzi ya uhai lapaswa kwa mafundisho.
Mhm.
Hasa sabato kwa Agano Jipya, ukisoma kitabu cha Waebrania 4:4 inasema hivi: maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba, Mungu alipumzika siku ya saba akaacha kazi zake zote. Tena jambo hili lasemwa pia, kumaanisha mwalimu pia analihubiri.
Mhm.
Unanipata?
Yes.
Hawataingia mahali pangu pa pumziko. Pasi hiyo ahadi ya kuingia pato ipo, maana wale waliohubiriwa habari njema pale awali walishindwa kuingia humo kwa sababu walikosa kutii. Wale waliohubiriwa kuhusu sabato pale awali, vizazi vya kale ama mababu zetu, walikataa kutii sabato, hawakuingia mahala pa rahani pake Mungu. Lakini ahadi ya kuingia pato ipo kwa wewe ndugu, maana wewe ni mzima.
Mhm.
Dada, ipo sabato. Wakati unasikia ujumbe na ubadilike utii sabato, utaingia mahala barahani pake Mungu. Lakini iwapo utakosa kutii, hautaingia.
Mhm.
Na ni ujumbe nimethibitisha kwa maandiko.
Ndivyo. Tukizungumzia kuingia rahani pake Mwenyezi Mungu, je, una uwezo wa kusamehe dhambi za watu?
Dhambi husamehewa tu kwa ajili, asante, kulingana na maandiko jinsi inavyonena na jibu kiroho.
Wewe kama Yesu, una uwezo wa kusamehe dhambi?
Dhambi husamehewa tu iwapo wewe mwanadamu umeungama dhambi. Yesu ni njia, kweli na uzima, na ni kazi yake Baba Mungu. Wakati unapoungama dhambi, wewe utasamehewa, na kusamehewa, Mungu atakuweka katika kitabu cha uzima wa milele, na hata utajaliwa sasa siri ya kuwaona manabii wa mbinguni. Nashukuru hawa watumishi wao wanafunuliwa, wanawaona mpaka wanasema ni maajabu.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa hatujawahi ona malaika wa mbinguni hata kwa ndoto, lakini hapa wanafunuliwa.
Mhm.
Hata nilikuwa nataka niingie hapo mchukueko ujumbe, niko na kipindi cha maono kidogo, ni kama wamemaliza.
Mhm.
Mchukueko maono kama manne nitoe tafsiri.
Okay. Rafiki yangu mwingine anaitwa Wangi Mamati aliniuliza niulize Yesu.
Asante.
Yesu anakula bata na nguruwe?
Pata na nguruwe ni hatia. Ukisoma Walawi 11, nguruwe ni najisi. Ndio watu wenye wanakula nguruwe siku ya mwisho pia wanapenda kusema nguruwe yenyewe inajikaanga. Siku ya mwisho itawakaanga vilivyo.
Mhm.
Pia itawakaanga. Tata, ukikula nguruwe siku ya mwisho itakukaanga tu. Hakuna bingu. Maana ni maandiko.
Mhm.
Pata pia ni kinyume.
Mhm. Yesu, najua sahii we ni tajiri. Naomba hata ukinipa 100,000 si mbaya. Tuliona juzi umepewa milioni 1.6.
Hiyo ni uongo, porojo ya mitandao. Ndio nikasema mitandao imejaa mashetani kama yote. Hata nilikuwa naomba serikali idhibiti.
Yesu, ule mzungu alikupa pesa ngapi Yesu? Yesu, we ni rafiki yangu.
Mzungu alinibariki na t-shirt. Na watu wanaweka kwa mitandao ya kwamba hizo amepewa hela. Alikuwa amenunulia t-shirt.
Yesu, hauna milioni 1.6? Juu naona hata uso wako unang'aa.
Yesu hawezi tanganya, nasema ukweli.
Hauna kabisa.
Milioni inatoka wapi? Sina panga account.
Yesu, kwa sababu hata nilisikia umeenda Marekani.
Marika, sasa hiyo ni mambo ya mitandao. Kwa mitandao sasa walikuwa wanaweka ati wamesulubisha Yesu.
Aha. Mhm.
Wengine wanaweka uongo ati Yesu aenda mafichoni Uganda.
Mhm.
Na mimi niko hapa, niko na watu wa KTN, kazi inaenda mbele.
Mhm. Tuliona pia Tumbili alikuja hapa akakuletea simu ya shilingi 20,000 na Akampatia na pesa, sijui ilikuwa 40,000.
Alisema kwa mitandao aliandika ni mwalimu amepewa simu ya 40K na amepewa na 50K pasha. Tumbili alinipa simu ya shilingi 12,500 na kanibariki tena na shilingi 2,500. Na asikuwa zake, silikuwa za yule kijana wetu kule Mombasa anaitwa Kito. Kito mahali alipo abarikiwe. Maana simu nilipewa Pop 7 Tecno ya 12,500. Na pia Kito alisema nikabidhiwe pasha, wakanibariki na pasha ya 2,500. Niko na risiti ziko ndani hapo na simu iko. Sasa kwa mitandao Tumbili akaweka tena amepepa pesa hivi. Kwani hii mitandao iko na mambo gani? Amenibariki pesa na simu ya 40K. Hakuna simu ya 40K. Niko na risiti ya hiyo simu. Sasa nilikuwa nasema kama wasanii labda wanaweka uchanja ndani, alafu watu wanipigie simu wakisema ya kwamba Yesu tumekuona na simu ya 40K. Alafu atakuwa ananiweka katika mteko.
Juu Yesu mimi pia nilikuwa na Juu Yesu pia mimi nilikuwa nataka uniachie kitu. Nilikuwa najua uko na pesa mingi sana.
Hela ni hela, Yesu hela zake ni nywele na ndefu.
Sasa ukweli ni kwamba Yesu, ukweli ni kwamba ulipewa simu ya shilingi 12,500 na ukatumiwa shilingi 2,500 kwenye simu yako.
Na vitole. Ndio hiyo.
Hiyo ndo ukweli.
Hiyo ni ukweli. Si niko na risiti hapo ndani. Benjamin angekuwa hapa hata angeleta hiyo simu uichukue. Ama leta na ambie Benjamin.
So Yesu, wewe unaweza ambia nini Tumbili?
Tumbili kinywani mwake awe na ukweli. Wasinene uongo. Alafu wenye wanatumia jina la Yesu kwa mitandao, wacha waende tu na ukweli wa mambo. Mimi niko serious na kazi ya Mungu. Mimi si comedian. Mimi si msanii. Mimi ni Yesu. Wakenya mnipate vizuri. Mimi ni Yesu, mimi si msanii. Na wasanii wakikuja hapa mimi nawakaribisha maana ni binadamu. Lakini wanapoweka ujumbe wacha waweke vile tumeongea. Wasiongezee kila ambacho hakipo. Ama waanze hata maandiko yalisema mkono huu ukitoa huu usijue. Sasa Tumbili yeye akiweka nimepewa 40K na si 40K, simu ya 40K, sijapewa 50. Letako hiyo simu wachukue, wataonyesha ifikie Kito. Maana huenda Kito alitoa hiyo pesa. Huenda alitoa. Wameweka hivyo ndio ajue nilipokea, na kumbe sijapokea hiyo.
Ulipokea.
Niko tu na simu ya 12 500 na 2000 nikatumiwa kwa simu. Hata nilikuwa natamani nipate na Kito nipigie kwa simu mahali alipo. Maana namba yangu imetembea. Anipigie Yesu, maana yeye abarikiwe. Hana shida.
Pengine tunaweza tafuta Tumbili kwa simu. Pengine tunaweza pigia Tumbili.
Kito.
Acha tumtafute Tumbili kwa simu. Nione kama tunaweza mpata.
Asante kwa kuweko na majadiliano kuhusu Pasaka na kucha.
Tuzungumze naye tumuulize mbona alisema hivyo na acha nimtafute tu kwa simu sahi sahi.
Toa na hiyo receipt. Simu iko wapi? Hii ndio simu nilipokea.
Trying to reach is currently busy. Please hold or call back later.
Ukiona hii receipt imeandikwa 40K.
Safaricom.
Na hii simu hiyo ni iPhone ama pop. Alafu watu wakini, si ndio hii?
Haukupewa iPhone kwa sababu walisema umepewa iPhone.
Hiyo ndio simu nilipewa. Inaitwa Pop 7 Tecno. Ama si Tecno?
Ni hiyo, ni Tecno, naiona Pop 7.
Ndio hii. Tecno Pop 7 receipt ndio hii. Alafu sasa kwa mitandao watu wafikirie niko na pesa. Hata hapa watumishi wangu hawa kama wanasema nimepewa 50K, si natakana ni wakaweko 20. Sasa wakisema hivyo watumishi wataamini tu mimi niko na pesa na sichawapea yako.
Yeah.
Jamani. Hii leta na hiyo kitu yenye ilikuwa ndani.
Najaribu kutafuta Tumbili na simpati.
Unajua hiyo kuongea mzuri. Kitaa na shida. Mnanipata tata? Kito mwenye aliongea na mimi alisema niko na kubariki na simu na paasha.
Tumbili.
Hello?
Tumbili, ni aje?
Hello?
Hello?
Ni aje?
Poa sana, ni Wandabwa.
Niambie, niambie.
Poa sana. Niko hapa na Yesu wa Tongaren, eh?
Eh.
Na analeta malalamishi kidogo, niko kwa, nina kurecord live eh.
Okay.
Yesu wa Tongaren anasema wewe ulienda kwa mtandao ukasema ulimpelekea simu ya iPhone na ukampatia ati ukaandika pia mlimpatia 40,000,
40K. 50.
Okay.
50,000
Na simu ya 40K.
Okay.
na simu ya 40,000 na amenipatia hapa receipt.
Okay. Okay.
Anasema simu ulimpatia ni Tecno Pop 7 eh? Na inaonyesha ulimnunulia na 12,500.
Receipt.
Okay.
Sijui nani ndo anasema ukweli.
Sisi mimi kuna mahali popote nimefanya interview nikasema nilinunulia Yesu simu ya 40,000? Kuna interview yote nimefanya nikasema nilimnunulia simu ya 40,000?
Kwa mtandao.
Unaweza
Ama ni caption, kwa sababu ni blogs ndo zimeandikwa hivyo kaka.
ongea na Yesu mwenyewe ndo huyo hapa.
Amina Tumbili.
Bwana Yesu.
Amina.
Amina, amina. Mitandao ziliandika simu ni ya 40,000 ndio ikuwe na mbwembwe, lakini simu tulinunua hela ngapi?
Oha.
Shilingi 12,500.
Ndio hiyo 12,000.
Lakini mitandao ziliandika hivyo. Hata mimi niliona mitandao, nilitumiwa link na nikapigia nani anaitwa nani?
Oh. Kito.
Nilipigia Smith.
Ehe.
Mitandao ziliandika hivyo ndo zitufunge.
Oh, unaona? Sasa ndio watu walikuwa
Hata saa hii napeleka donations Kakamega. Niko hapa Kisumu kwa sababu jana tulikuwa tunazika rafiki yetu fulani anaitwa Ochonjo.
Ehe.
Na tunapeleka donation kwa msichana ambaye anaitwa Luya Queen, ule msichana wa TikTok.
Ehe.
Tunampelekea donation, tunampelekea chakula na pia tutamwachia na pesa kidogo ya ajisaidie nayo.
Mm. Mm. Sasa mitandao inatakana nyinyi mnisaidie. Nilikuwa naona watu kutoka Nyeri, kule Garissa, Wajir walikuwa wanasema Yesu, wakipigia simu wanasema Yesu, tumeona Kito amekubariki na simu ya 40K, tumeona amekubariki na bahasha ya 50K. Sasa nikasema nikiitika simu pia ninaingia kwa uchanja.
Ni watu waliandika hivyo Yesu, watu waliandika hivyo Yesu. Ni vile tu wanasema pia kwa mtandao wewe sio Yesu. So the same way wanaandika sisi, wanaandika vitu zao.
Aha. Alafu tena nikaona.
Just to watu cross.
Alafu sasa alafu mpaka nilikuwa nimeambia Simiti, sasa Simiti nyinyi mlinifanyaje mimi mnaniingiza kwa ukora, Mungu atanionea vibaya. Mpaka hiyo siku Mungu akaniambia, ona hiyo choke nataka kukuuma mkuu mwanangu, kuna nini?
Watu wa mitandao walifanya mambo yao.
Lakini
Mimi tulikuja tukakuzawadia vile ulisema huna smartphone na tukakupea tu na ropoa, tukapiga story,
ndio hiyo hata
ndio. Na sisi tukaenda, na hata nikasema tutakuja safari ingine, which hata ilifai kuje hii jana. Jana tulifaa tukuje tukutembelee, lakini kwa sababu ya matanga hatungeweza. Sasa ile Saturday ambayo inakuja ya chini, tutakuja hapo, tutakuletea chakula na pia tutakuletea pesa, lakini watu wenyewe watafanya vile watasema vile wanasema, sababu unajua watu ambao wakusaidiwa wanaongeaga sana.
Na sasa Tumbili.
Yes.
So unaona hata maandiko yanasema huu mkono ukitoa huu usijue.
Sawa, asanti Yesu, tunashukuru kwa muda wako. At least tumekaa tumeongea kidogo na tunakushukuru kwa kutukaribisha kwa boma lako. Tunasema asanti.
Mungu ni mwema.
Kwa mtazamaji wetu wa The Daily Whistle tunasema asanti. Tunakuomba kabla you log out, kindly hit the subscription button and make sure that you follow us on all social media pages because that is the only thing that will keep us going. My name is Wandabwa Wanyama and behind the camera I have my brother Lucky Wangi Mamati. Peace. See you again.
Amen.